Okay, mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, tukiendelea kutembelea katika mji huu wa Sikonge, tukitembelea na wadau mbalimbali wakitoa maoni kuhusiana na uhusiano. Mwenzangu, tukana mwenzangu bwana
Saidi Kabota.
Unaonaje bwana Saidi Kabota katika mji wa Sikonge?
Mambo ni mazuri kwa kweli.
Au sio?
Sikonge inapendeza.
Asante sana.
Ndani ya Kitunda Online TV.
TV. Tuko na ndugu yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe jina lake. Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Ali Rugusha Mwenye Chande. Nikamata Sikonge.
Mwenye Chande.
Wabeka.
Safi sana. Ndugu yangu Mheshimiwa Saidi Kabota. Sasa Mwenye Chande.
Naam.
Una wewe kama mwananchi wa wilaya ya Sikonge, unazungumziaje ujio wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Sikonge?
Wabeka. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni moja ya kupata bahati kubwa sana kiwilaya, kwa sababu tangu mama ameingia madarakani juhudi zake moja tunaziona ziko vizuri, na jambo la pili tunashukuru sana na tunamwombea heri anakotoka kule paka kutufikia hapa afike salama pasipokuwa na vikwazo. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni jambo muhimu sana. Kwanza naamini tulio wengi lazima tufurahi. Tunafurahi vipi? Kupata ugeni wa Mheshimiwa Rais kiwilaya. Kuna wilaya zingine mpaka rais anastaafu anafika mara moja, lakini sisi najua huu ni mwanzo na ni mapema sana. Naamini ndani ya ujio wake huu kitakachofuata lazima atakuja tena. Lakini sasa nini kitakachofuata? Najua Mheshimiwa Rais anakuja. Tunayo mengi sisi wananchi wa wilaya Sikonge ya kuweza kumfikishia Mheshimiwa Rais. Tutakapoweza kubahatika kupata fursa, tutazungumza yaliyo mema ya kuweza kumfurahisha mama. Lakini pia tunashukuru kwa sababu ujio wa barabara hii umekuja na mambo mengi. Tutabadilika na tunaendelea kubadilika. Naamini tulio wengi tulikuwa hatujui kuvaa suti, sasa tutavaa suti. Kwa sababu ukivaa suti kutoka nyumbani mpaka jioni unaporudi nyumbani lazima ufike ukiwa hujachafuka. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini najua muda ni mchache. Tutazungumza siku ya tukio. Asante.
Okay, mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, tukiwa na kijana hapa machachari kabisa anafurahia ujio wa Mheshimiwa Rais. Nini maoni yako bwana Saidi Kabota?
Kwanza nimefurahishwa na maelezo ya wananchi wa Sikonge, lakini nitaka tena nikuulize kidogo kwa uchache. Je, toka kuimarika kwa miundombinu hii unayoiona, unaweza ukatupa faida ulizoziona kwamba zinafaa sana toka miundombinu ilivyoimarika?
Faida ipo. Naposema faida ipo, mimi ni mjasiriamali. Nini maana ujasiriamali? Nafanya biashara binafsi ambayo najituma katika jamii. Ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na biashara ya huduma ya chakula. Biashara yangu iko karibu na stendi ya mabasi, stendi kuu ya wilaya ya Sikonge. Lakini